Gachagua amesema kuwa taifa la Kenya likishirikiana na nchi ya Uarabuni litaboresha mpango wa kuwapa watoto wa shule chakula ili kuhakikisha watoto wote wananufaika. Akizungumza alipompokea waziri wa mazingira kutoka nchi ya Uarabuni Mariam Almheiri, Rigathi alisema kuwa nchi hizo mbili zina ushirikiano wa karibu mno, hivyo basi Kenya ina hamu kubwa ya kuzindua mpango huo pamoja na nchi hiyo. Almeir ni kati ya wajumbe maalum waliofika nchini kwa ajili ya kongamano la hali ya anga linalotarajiwa ambalo limeanza hii leo na litaendelea hadi siku ya Jumatano.
Arrangements on matters security and defense. We are having very good cooperation in terms of combating terrorism and making sure that our young people are not radicalized. And that is why our school meals program is very important for us, because when these children don't go to school, they become easy prey to be recruited into terrorism groups and radicalization. So I want to say that again, you are here for the Africa Climate Summit, and I think for you it's very, very important.
Of course.
So you have a lot of lessons to learn as you host COP28.
Yes.
And we wish you well, and you know you'll be very successful. We will be represented at the highest level of government. President William Ruto will be part of COP28. Again, I had waited for you to come to the Masai Mara, and I think your schedule became a little bit tight. That invitation is still open. When you come to Kenya again, we want to invite you to come and sample our tourism, because we like the people of the United Arab Emirates to make Kenya a tourism destination.